Jina anaitwa Revocatus Magesa, ni katibu wa mgodi wa Nyambogo Swalehe Swalehe. Na waandishi wa habari tunashukuru ujio wenu. Kwanza tunafurahi sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kuweza kuwaachilia wachimbaji leseni nyingi na hususan vijana kama sisi tunapata ajira. Bali sasa tunaomba tumuombe mama yetu katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka na kipindi hiki cha mvua aweze kuangalia kwenye sekta yake ya nishati. Kipindi hiki cha mvua umeme unakatakata sana, na sisi migodi yetu inategemea umeme. Mwisho wa siku unajikuta unafanya kazi bure. Kwa mwezi unaweza kujikuta unategemea uzalishe mifuko zaidi ya 1000, unazalisha mifuko iliyo chini ya 100 kwa sababu umeme unakata ndani ya masaa 12 na tayari mdau unaingiza hasara mara mbili. Kuna watendakazi wanaotegemea kwenye mgodi wetu, wanakutwa wanafanya kazi kwa pesa. Kwa hiyo wanajikuta unawalisha kwa mwezi, unajikuta umetumia gharama kubwa sana. Hivyo basi nadhoofisha wachimbaji na watu ambao wana mitaji ya kuungaunga. Sivyo, tunamuomba mheshimiwa ajaribu kutafuta tena mbinu bunifu kama tunavyoona kwa wenzetu, kutuletea mitambo ya kisasa juu ya uchimbaji. Kuna mitambo ambayo tayari baadhi ya migodi iliyoko nje ya nchi na baadhi ya sehemu inatumia ile mitambo kuchimba katika eneo kwenye migodi yao. Na sisi tunaomba ile mitambo iweze kufika katika maeneo yetu, angalau kurahisisha nguvu kazi ya binadamu, tutumie mitambo ya kisasa. Pia tunaomba tumshukuru Mheshimiwa Anthony Mavunde, Waziri wa Madini, kwa juhudi kubwa alizonazo kutembelea migodi yake, kuhamasisha vijana wake, wachimbaji wake katika sekta hii ya madini. Kwa ujumla juhudi alizotengeneza Mheshimiwa Mavunde, mama hajakosea kumweka katika kitengo hicho cha uwaziri wa madini. Kwa ujumla anajituma. Kwa ujumla waandishi wa habari, tufikisheni salamu zetu kwa mheshimiwa, kwa sababu kazi yake inaonekana. Kama juzi juzi, kama miezi miwili imepita, ameweza kutoa semina ya kuhusu uchimbaji wa kisasa na baadhi ya watu wameweza kujifunza katika uchimbaji huo. Kwanza kabisa kuna mifano ya kuigwa, kuna baadhi ya vifaa vinatumika katika uchimbaji. Kuna watu wanatengeneza pikipiki zinakuwa ni rahisi sana kutolea mizigo madolani, licha ya zile winchi kubwa ambazo zinatumia gharama kubwa. Mtu anatumia winchi ya 250,000 ambayo ni ya pikipiki. Kwa ujumla ni kwamba ni zile hamasa alizotoa Mheshimiwa Mavunde, kwa ujumla tunafanyia kazi.
Naitwa Bwana Deus Marco Maenge, ndio chifu mkuu wa mgodi wa Swalehe M Swalehe Nyambogo katika kijiji cha Nyakafulu wilaya ya Mbogwe. Ndugu waandishi wa habari, katika mgodi wetu wa Swalehe M Swalehe Nyambogo tumejipanga katika sehemu zote kwa ajili ya usalama. Moja ya vitu ambavyo vinatusaidia au vitu ambavyo tumejipanga navyo, tumejitahidi sana kwa kushirikiana na uongozi na sekta ya madini ambayo ni ofisi yetu ya RMO Mbogwe, tumechimba mtaro kwa ajili ya kupitisha maji kuzunguka mgodi wetu tunapokwenda. Hiyo inatusaidia kwamba kwa kipindi hiki cha mvua, mvua inapokuwa ikinyesha, maji yanapita yanaelekea sehemu inayohusika, na hiyo inatusaidia sisi kutoathiri maduara yetu au kutoathiri kazi zetu tunazozifanya. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinatusaidia mgodi wetu, nikiwa chifu wa mgodi wa Swalehe M Swalehe, tumeweka kanuni na taratibu katika mgodi wetu. Moja ya vitu ambavyo vinatusaidia nikiwa kama kiongozi mkuu wa usalama, moja ni mtu asiingie akiwa amelewa, asiingie akiwa hajavaa viatu, asiingie akiwa amevaa kofia au elementi, kwa ujumla tukisema PPE. Hiyo inatusaidia kwamba mtendakazi au mtu yote anapoingia mgodini itamsaidia kuingia akiwa na afya njema na kutoka akiwa na afya njema. Kwa kwetu itatusaidia kwa ajili ya kunyanyua uchumi na uzalishaji, na mgodi wetu utatembea vizuri, kwa sababu kikubwa kinachohitajika, na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameteua viongozi mbalimbali hasa katika kitengo cha madini akisimamiwa na ndugu yetu Waziri wa Madini Bwana Mavunde. Hiyo hitaji lake kubwa ni kwa ajili ya usalama, na sisi ambao tumepewa hiki kitengo kwa ajili ya kusimamia usalama tunatekeleza ilani, tunatekeleza matakwa yote pamoja na kanuni zote zinazohusu swala la usalama. Rai yangu ni watu wote wanaofanya katika mgodi huu au waliozunguka katika mgodi huu tushirikiane kwa ajili ya usalama, na sio kushirikiana tu, tujitahidi sana Kufanya hata watu wengine wanaokuja ambao ni wageni hawajajua taratibu, tujitahidi zaidi kuwapa elimu mbalimbali kulingana na sehemu ambazo tumeweka. Bahati nzuri mgodi wetu tumeweka mabango sehemu mbili. Hapo ofisini ukiangalia hapo, ndugu waandishi wa habari, kuna matangazo ambayo tumeweka bango kubwa sana, na hata kule nyuma ambako mgodi unaanzia nako tumeweka bango. Kwa mtu yeyote anapoingia, tunajitahidi sana kuwaonyesha yale sehemu, wasome yale mabango, itawasaidia kujua taratibu za mgodi wetu unavyoendeshwa. Hitaji langu kubwa, tusaidiwe sana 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 upande wa umeme. Kiukweli tumekuwa na changamoto katika hii miezi miwili. Umeme unakuja masaa 2, unakatika masaa 6. Kwa ni moja ya vitu ambavyo unashusha uzalishaji wa mgodi wetu. Kazi kubwa imekuwa ni kuvuta maji. Kazi kubwa imekuwa ni kuvuta maji. Kwa hiyo watendakazi nafika wakati, kwa sababu na wao wana majukumu. Najua mfanyakazi anapokuja kufanya kazi anategemewa na jamii yake. Kwa anahitaji apate kipato akipeleke katika jamii yake, katika familia yake. Lakini kazi kubwa inafika wakati inakuwa ni kukaa kwa ajili ya kuvuta maji. Hata mwekezaji anayefanya kazi au aliyewekeza hapa inampa wakati mgumu sana, kwa sababu hakuna anachokipata zaidi ya kukitoa. Kwa hiyo mimi niombe kupitia sekta ya madini na ninyi waandishi wa habari mtusaidie kwa ajili ya kutamka au kutusaidia kwa ajili ya kusambaza. Tusaidieni upande wa umeme. Imekuwa ni changamoto katika mgodi wetu wa Nyambogo pamoja na Mbogwe kwa ujumla. Umeme unakatika sana. Kwa maana sasa unafanya uzalishaji upungue sana.
Mimi kwa jina naitwa Teresa Pastori, mkazi wa hapa hapa Masumbwe. Nanufaika na huu mgodi wa Nyambogo. Mgodi wa Nyambogo tunanufaika, lakini tunateseka akina mama. Nikiangalia tozo ni nyingi sana. Kwanza tunahangaika na mambo ya maukwale humo, hatuna mitaji ya kusema kwamba tutanunua hata mawe ili kusudi tuweze kuendelea mbele.